Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hujasalimiana na huyo ndugu uliyekaa naye jirani, mpe mkono, mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie hongera sana kwa kuwepo mahali sahihi kwa wakati sahihi. Amina. Amina. Jumapili iliyopita tulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa ni changamoto kwetu kwamba Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? How big is your God? Huo ndio ulikuwa ujumbe wetu, na tuliangalia vile ambavyo Nebukadreza baada ya kupata kibano cha Mungu akapata ufunuo wa huyo Mungu alikuwa wa namna gani, na kuna mambo 13 ambayo tuliyaona kwa habari za vile ambavyo Nebukadreza baada ya huyu Mungu kujidhihirisha kwake kupitia hicho kilichokuwa kimetokea, vile anavyo declare, anavyotamka au anavyokiri kuhusu huyo Mungu wa Israeli. Kwa wale ambao hawakuwepo, nashughulika na ile sura ya 4 karibia yote ya kitabu cha Danieli, ambapo tunaona ni matukio yaliyotokea wakati hawa Wayahudi walikuwa uhamishoni Babeli. Kwenye ile sura ya kwanza bali tunaona vile ambavyo Nebukadreza aliamuru vijana fulani, vijana kadhaa wa uzao wa kifalme waweze kuandaliwa kwa muda wa miaka 3, wapewe elimu ya Kikaldayo, wapewe special diet, alafu baada ya hapo waweze kumsaidia kama washauri wake. Na tukaona vile ambavyo Danieli na wenzake wao waliazimu kwamba tujitie unajisi kwa chakula cha mfalme. Inawezekana ilikuwa ni nyama ambazo kwa mujibu wa Torati ilikuwa ni najisi kwao. Kwa vyakula vile vilikuwa vina unajisi fulani kwa mujibu wa sheria ya Mungu wao Torati. Kwa hiyo muujiza tunaoona kwenye ile sura ya kwanza ni vile ambavyo hawa vijana wao waliomba wapewe tu maji na mtama, alafu wajaribishwe tu kwa muda wa siku 10, na baada ya hapo wakaonekana wamenawiri vizuri, wameng'aa vizuri. Kwa yule msimamizi akaruhusu kwamba wao wasipewe ile special diet ya mfalme. Kwenye sura ya pili tukaona pale vile ambavyo Nebukadreza aliota ndoto ya ajabu sana, alafu akaisahau. Akawa anataka akumbushwe, aambiwe aliota nini na tafsiri yake ni nini. Wachawi, waganga na wengine wote walishindwa, lakini Nebukadreza baada ya kumwomba Mungu akishirikiana na wale wenzake akina Shadraka, Meshaki na Abednego, akafunuliwa ile picha, yani vile ambavyo Mungu alimpa ule ufunuo katika ndoto Nebukadreza, ndivyo ambavyo akamfunulia Danieli, alafu akampa na tafsiri yake ambayo ilikuwa ina maana ya falme kadhaa, ikiwa ni pamoja na huu ufalme wa Nebukadreza na sifa fulani ambazo zilitolewa pale. Sura ya tatu tunaona pia tukio ambalo ni maarufu sana la Shadraka, Meshaki na Abednego. Kimsingi hayo ni majina waliopewa kule yenye tafsiri za miungu ya huko kwa Wakaldayo huko Babeli. Lakini hawa watu walikuwa ni akina Mishaeli, Azaria na nani na Anania, sawa sawa, eh? Hawa watatu hao walikuwa ndio majina yao ya asili, lakini wakabadilishiwa, ila mpaka leo hii tunayafahamu zaidi haya majina waliopewa kule ambayo yana tafsiri ambazo sio nzuri. Kuna mtu mmoja alitoa changamoto kwamba majina kama ya Shadrach hayatakiwi tuyatumie, ila sasa anyway tafsiri yake sio nzuri, isipokuwa tunayatumia kwa sababu hao ambao waliyabeba hayo majina walikuwa wana sifa za kiungu ambazo ndizo ambazo zinatuvuta. Jamani, sasa hilo sio somo langu, nikachelewa hapo. Sasa tunapoingia kwenye sura ya 4 ndio tunakutana na hiki kisa ambacho kilitokana na kiburi cha Nebukadreza. Sema kiburi. Kiburi. Kiburi ni kibaya na Mungu huwa havumilii kiburi.
Anaweza akachukuliana na wewe katika madhaifu mbalimbali ya kibinadamu, lakini inapokuja suala la kiburi, Mungu yuko very serious. Kwa hiyo akajivuna ya kwamba lile jiji lile, ule mji wa Babeli umejengwa kwa mikono yake. Nini? Kwa ile fahari akajisifia yeye, akajitutumua, akajisifia, Mungu akakasirika. Huyu mtu alifukuziwa kabisa alifukuzwa mbali na wanadamu, akafukuziwa huko mapolini kwa muda wa miaka 7. Lakini maono yale aliyokuwa ameona yeye mwenyewe yaliyotafsiriwa na Danieli yalionyesha kwamba ufalme wake hautakomeshwa kabisa. Kisiki kiliachwa ambacho kwa kinawakilisha kwamba ufalme wake unabakia, unahifadhiwa mpaka atakapotambua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Yaani atakapotambua sovereignty of God, kwamba Mungu ndiye sovereign. Watu hawa walikuwa wanaabudu miungu mbalimbali, walikuwa wanaiamini na kuitegemea na kuiabudu miungu mbalimbali. Lakini Nebukadneza kwa kiwango cha kiburi alichokuwa amekifikia, yeye mwenyewe pia alikuwa amefika mahali pa kujiweka kwenye nafasi ya Mungu, kwa sababu walikuwa wanaamini katika miungu mingi. Kwa hiyo na yeye naye pia alijiweka kwenye nafasi hiyo, na ndio maana kwenye sura ya 3 alitengeneza ile sanamu. Inawezekana idea ilitokana na ile ndoto aliyoiota. Kwa hiyo aliamuru ikatengenezwa sanamu, alafu wote waliokuwa kwenye himaya yake waweze kuisujudia hiyo sanamu. Ndio mgogoro uliotokea uliowakuta Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu wao waligoma kufanya hivyo. Kwa maana sasa Nebukadneza alifika mahali pa kujiweka yeye katika nafasi ya Mungu na kudai kuabudiwa. Na kiburi ambacho sasa ni kama vile kilikuwa kimefikia kwenye kilele chake kwenye hii sura ya 4, Mungu ndipo akafanya hilo ambalo tulilisoma Jumapili iliyopita. Lakini baada ya miaka 7 kuisha, tunaambiwa Mungu akarejeza ufahamu wake na akarudishwa tena kwenye ule utawala, alafu enzi yake na utukufu wake ukaongezeka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu amenyenyekea na kutambua kwamba anayetawala sio yeye ila ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii nataka tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kidogo tuweze kuona hasa katika yale mambo 13 ambayo tuliyaorodhesha siku ile. Kimsingi hatukutumia muda mwingi kuyachambua, isipokuwa tu tuliyataja tu kama kwa orodha kwamba la kwanza ni hili, la pili ni hili, mpaka yote 13. Sasa yale mambo 13 tunaweza tukayaweka kwenye mafungu makuu mawili. Kwa maana kwamba haya mambo sasa leo hii nataka tuyaangalie kwa namna ya yaani mjumuisho wa kimafungu. Kwa mjumuisho wa kimafungu, na hapo tunapata mafungu mawili. Namba moja, tunaona kwamba huyu Nebukadneza alitambua asili za Mungu. Maana yake Mungu alimsaidia kuweza kutambua huyu Mungu ni wa namna gani. Unaposema asili za Mungu, maana yake ni pale ambapo unajibu swali kwamba huyu Mungu ni wa namna gani, huyu Mungu yukoje. Kwa hiyo unaangalia zile sifa ambazo zinamtambulisha yeye ni wa namna gani au yeye yukoje. Na hapo sasa tunaona mambo kama manne hivi. Kwanza, kwa ile mstari wa pili na ule mstari wa 34 aligundua kwamba huyu ni Mungu aliye juu. Baadaye tutachambua hii Mungu aliye juu inamaanisha nini. Lakini namba mbili, akatambua kwamba huyo Mungu ni wa milele. Ni wa milele. Sasa ukitaka kujua kwa nini tunasema ni wa milele, kuna mambo kama mangapi hapa? Kuna mambo kama manne. Kuna mambo kama manne ambayo yanatajwa na keyword, neno la ufunguo katika hizo sifa nne ambazo zimetajwa kuhusu Mungu. Utakuja kugundua kwamba keyword au neno la ufunguo, neno linalojirudia rudia ni neno wa milele.
Kwenye mstari huo wa tatu naambiwa kwamba ufalme wake ni ufalme wa milele. Alafu naambiwa mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi, na maana hayana mwisho. Alafu tunaambiwa kwamba ni Mungu aishie milele. Alafu tunaambiwa kwamba mamlaka yake ni ya milele. Kwa hiyo neno milele milele linajirudia rudia. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa tu hapo kwa mjumuisho ya kwamba Nebukadneza aligundua kwamba huyu Mungu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamtegemea mwanadamu ambaye sio wa milele na ukapata shida, maana ukomo wa maisha yake utakapofikia ndiyo mwisho wa tumaini lako au tarajio lako, maana atakusaidia tena. Huwa natolea kisa, mara nyingi wanasimulia kisa cha msiba fulani ambao kukawa kuna maombolezo makubwa sana, kwa sababu yule mtu alikuwa ni mtu mwenye kujali watu wake, familia yake, ndugu, na alikuwa na uwezo. Sasa alikufa kwa ajali, maana yule bwana alikuwa ni dereva, na msiba ule ukawa ni msiba wenye machungu sana. Lakini baadaye nilivyokuwa nimesimuliwa mimi nikasema kumbe hao watu si kwamba walikuwa wanamlilia marehemu, walikuwa wanajililia wao, wanalia ni kilio cha kujihurumia wao, kwa sababu tumaini lao limeondoka. Unaona eh? Lakini Mungu wetu ni wa milele. Ni tumaini ambalo maisha yako yatafikia ukomo mahali fulani hapa duniani, lakini yeye atadumu kizazi hata kizazi na atadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asili nyingine, yeye ni mwaminifu. Nilisema asili nne ni tatu. Ya kwanza ni Mungu aliye juu, namba mbili ni wa milele, ambayo imetokana na hivyo vipengele nimevitaja vingapi? Vinne, sawa sawa eh? Ni sifa zote nne ambazo zote ukizijumuisha unakutana na mjumuisho wa sifa moja kwamba yeye Mungu ni wa milele. Lakini sifa ya tatu, huyo Mungu ni mwadilifu. Tunaweza pia kusema kwamba Mungu ni mtakatifu. Kwenye mstari wa 37 tunaambiwa kwamba matendo yake ni ya kweli. Alafu kwenye huo mstari wa 37 sifa nyingine inaambiwa kwamba njia zake ni za adili. Matendo yake ni ya kweli. Ukisoma NIV anasema everything he does is right. Everything he does is right. Sisi tunaweza tukakosea, lakini yeye kila anachokifanya kiko sahihi. Matendo yake ni ya kweli. Hakuna makosa, hakuna uongo ndani yake. Njia zake ni za adili. Kwenye NIV anasema all his ways are just. Neno just maana yake njia zake ni za haki. Njia zake ni za haki. Wametokea wafalme mbalimbali katika dunia hii, lakini hajawahi kutokea mfalme wa haki kama Mungu mwenyewe. Sasa hayo yote tunayajumuisha kwamba hizo ni asili za Mungu. Maana yake huyo Mungu ni namna gani? Haina maana kwamba hizo ndio asili pekee, ila hizo ndizo ambazo zimetajwa katika declarations, katika yale matamko au ukiri wa nani? Ukiri wa Nebukadneza. Lakini namba mbili sasa ni uweza wake. Uweza wake. Kwa maana kwamba Nebukadneza alifunuliwa na akaujua uweza wa Mungu, kwamba Mungu huyu anaweza nini. Kuna mambo kama matano hivi au kuna sifa tano ambazo zote tunazijumuisha katika sifa hii moja kuu ya uweza wake. Kimsingi hapo sasa tunakuja kugundua kwamba Mungu yeye anaweza yote. This God we are talking about, we are learning about, we are learning. Huyu Mungu, he is omnipotent. Anaweza yote. Kwenye mstari wa tatu tunaambiwa maajabu yake yanauweza kama nini. Hapo namba mbili kwenye mstari wa 35 anasema hufanya kama atakavyo. Lakini Awezaye kuuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe? Namba nne, huyu ni mfalme wa mbinguni. Na maana hiyo sasa mbingu ndiyo makao makuu ya utawala wake, ndiyo makao makuu ya utawala wake, mfalme wa mbinguni. Lakini kama ambavyo Bwana Yesu alifundisha kwenye ile sala inayojulikana kama sala ya Bwana, kwamba tuombe kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako fanyaje uje, mapenzi yako yatimizwe wapi? Duniani, kama yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Kwa pamoja na kwamba huyo Mungu yeye ni sovereign, ni Mungu anayetawala dunia yote, anatawala kila kitu, lakini kwa sababu anaheshimu namna ambavyo ametuumba, ametuumbia utashi, kuna namna ambavyo anataka tumpe nafasi. Kwa hiyo sisi tunayo kazi ya kueneza ufalme wake, kwa maana ya utawala wake, kwa njia ya kuhubiri. Watu wanapompa Yesu maisha yao, maana yake wanakuwa wamepokea ufalme, kwa maana ya utawala, wanakubali kutawaliwa na huyo Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo huyo Mungu ni Mungu wa mbinguni. Lakini namba tano, Nebukadneza anasema wale waendao kwa kutakabari, yeye aweza kuwadhili. Wewe unajikuza, alafu yeye anafanyaje? Anakushusha. Nebukadneza alijifunza ukweli huu kwa machungu. Ile miaka 7 haikuwa mchezo. Mfalme anageuka kuwa kichaa, mwenye kula nyasi kama mnyama. Hakuna kunyoa, hakuna kufanyaje, hakuna kuoga. Miaka 7 akakoma ubishi. Sasa katika Tanzania polisi wana si sasa ile niite ni onyo, si niite ni onyo au niite angalizo, kwamba tii sheria bila kushurutishwa. Kwa maana kwamba kama hutaki kutii sheria za nchi, polisi imewekwa ili itumie nguvu kukushinikiza uzitii hizo sheria. Utapata mkongoto wa virungu, utapigwa mabuti, utapigwa pingu, utatiwa ndani, utashtakiwa, utatiwa gerezani. Lakini mamlaka ya rais inaweza pia ikasaini kwamba wewe sasa unastahili adhabu ya kifo kutegemeana na kosa ulilofanya, kwa maana kwamba haujatii sheria za nchi. Sasa Nebukadneza naye akajua, akagundua kwamba huyu Mungu anaweza akamdhili yule ambaye anafanyaje? Anatakabari, yule ambaye amekuwa na kiburi, yule ambaye hataki kumheshimu huyo Mungu, yule ambaye hataki kumtii huyo Mungu, huyo ambaye hataki kumtambua huyo Mungu. Sasa katika sifa zote hizi ambazo tumezitaja kwa haraka haraka, sifa ambayo inabeba uzito mkubwa na ambayo inaweza ikawakilisha zote ni ile ya kwanza. Ndio maana nasema tunaiacha kwa akiba, alafu tutakuwa na tutarudia tena. Sifa ya kwanza inasemaje kuhusiana na asili za Mungu? Ile sifa ya kwanza kabisa inasemaje? Mungu aliye juu. Mungu aliye juu. Hebu tuseme sote, Mungu aliye juu.
Mungu aliye juu.
Sasa tunapolitamka neno hilo au tunapolisoma neno hilo katika Kiswahili, usipolichunguza hilo neno linamaanisha nini, ni rahisi tu kuona kama vile kinachomaanishwa ni pale mahali anapokaa. Yaani kwa mfano ninyi mlipokaa hapo na mimi niko juu zaidi. Kwa hiyo ni kama vile yani huyo Mungu yuko juu kwa maana ya mahali ambapo labda amekaa au amesimama.
Si ndio? Lakini neno hili ukichunguza vizuri, mimi nikaenda mpaka kwenye concordance. Strong's Concordance, hii ni itifaki ya Biblia ya Strong's, nikawa najaribu kulichambua, yani kulifuatilia hili neno kwenye King James Version, Biblia ya Kiingereza King James Version. Hapa kwenye Kiswahili tunasema Mungu aliye juu, lakini kwenye King James Version ni high God, high God, high God. Sasa nikawa najaribu kufuatilia hilo neno high, alafu kumbe asili ya neno ambalo lilitamkwa na huyu Nebukadneza, asili ya hilo neno ni neno la Kikaldayo. Asili yake ni neno la Kikaldayo. Sasa nadhani sina haja ya kulitamka hilo, hasa neno la Kikaldayo nisije nikalikosea. Lakini neno hili la Kikaldayo ni neno ambalo lililotumika hapo linaelekeana na neno jingine la Kiebrania ambalo kuna neno jingine supreme, kwa Kiingereza ni supreme. Sijui kama tuko pamoja au labda pengine na kuchanganya. Ile neno high, badala ya neno high kwa Kiswahili ni nini? Juu. Sasa neno lingine sasa la Kiingereza kutokana na hizo lugha za asili ni neno supreme. Tungeweza kusema supreme God. Sasa neno supreme nikalifuatilia kwenye dictionary. Kwanza nikaangalia kwenye dictionary ya the Complete Christian Dictionary. The Complete Christian Dictionary. Hili neno supreme nikaona pale kuna maana mbili. Maana ya kwanza nasema highest in authority, rank. Kwa Kiswahili ungesema kwamba ni chenye mamlaka au cheo cha juu kabisa. Highest ina maana kama ni cheo, hakuna cheo kingine juu ya hicho. Kama ni mamlaka, hakuna mamlaka nyingine juu ya hiyo. Ni mamlaka ya mwisho kabisa, ya juu zaidi. Ni cheo cha juu zaidi. Ndiyo maana ya hilo neno supreme. Lakini tafsiri ya pili ni most important. Most important. Supreme maana yake most important, kwa maana ni chenye thamani zaidi. Kwa unaposema supreme God au high God, kwa maana Mungu aliye juu, maana yake ni Mungu ambaye cheo chake ni cha juu zaidi, mamlaka yake ni ya juu zaidi. Ina maana hakuna cheo zaidi ya cheo cha huyo Mungu, huyo wa Danieli huyo. Hakuna mamlaka zaidi ya mamlaka ya huyo Mungu, mamlaka yake ndiyo ya mwisho kabisa. Lakini tumesema ya pili ni nini? Chenye thamani zaidi. Hakuna mwenye thamani zaidi. Maana yake thamani yake ni thamani ya viwango vya juu kabisa. Hakuna ambacho kina mzidi kwa thamani. Lakini nikafuatilia dictionary nyingine, Advanced English Dictionary. Kuna maana nne ambazo zimetajwa, ila mimi nitazitaja tatu. Maana ya kwanza nasema final or last in your life or progress. Maana yake ni yule ambaye katika maisha yako huyo ndio wa mwisho. Sisi mara nyingi ukipambana na jambo, ukihangaika sana ukatumia uwezo wako wote, unasema kwa kweli hapa sasa nimefika mwisho, si ndio? Sasa huyu Mungu yeye ndio final, ndio finali, ndio wa mwisho. Hilo neno tumelitoa kwenye Kiswahili tunasema finali, kwa maana ya final. Unaona? Lakini maana ya pili, greatest in status or authority or power. Maana yake ni kile ambacho ni kikuu zaidi kwa hadhi au mamlaka. Ina maana huyu Mungu ni mkuu zaidi, hadhi yake ni kuu zaidi, mamlaka yake ni kuu zaidi. Lakini tafsiri ya tatu, Highest in excellence or achievement. Highest in excellence or achievement, ikiwa na maana cha juu kabisa kwa ubora na ufanisi. Na maana huyo Mungu ni wa juu zaidi kwa ubora, ubora wake ni wa juu zaidi, ufanisi wake ni wa juu zaidi. Ina maana huyu Mungu ambaye Nebukadneza anamgundua baada ya kupata hicho kibano alichobanwa sawasawa, anagundua kwamba hakuna kinachomzidi Mungu kwa ubora, hakuna kinachomzidi Mungu kwa uweza, hakuna kinachomzidi Mungu kwa mamlaka, hakuna kinachomzidi Mungu kwa thamani, hakuna kinachomzidi. Na ndio maana sisi tunaimba kwamba huyo Mungu ni kila kitu kwetu. Haleluya! Aliimba hata Joshua akasema, my everything, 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 you are my everything. Si wangapi wanakumbuka huo wimbo kwamba wewe ni kila kitu kwangu? Kwa tunapoimba kwamba huyu Mungu ni kila kitu kwetu, tunaimba tukiwa na ufahamu huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunaweza tukajiuliza swali ya kwamba hivi kulikuwa kuna umuhimu gani au ni kwa nini Mungu alilazimika kujifunua kwa Nebukadneza kwa namna hiyo? Sasa labda pengine niseme tena kama ambavyo nilisema Jumapili iliyopita. Mungu alikuwa tayari anajulikana kwa akina Danieli, lakini Danieli hakuwa na sauti ya kusikika kwa dunia nzima. Lakini huyu Nebukadneza ambaye alikuwa ni mfalme wa dunia ya wakati huo, neno lake lingeweza kufika popote pale kama neno lenye mamlaka. Enzi hizo wala hakukuwa na vyombo vya habari kama leo, hakukuwa na namna ya kufikisha taarifa kwa njia za kisasa zilizopo sasa hivi, ambazo hata mtu wa kawaida akizitumia njia hizo angalau ujumbe wake utafika mbali. Lakini neno la mfalme zilikuwepo taratibu ya kwamba neno hilo kama ni waraka umeandikwa utasambazwa na kupelekwa kila mahali na kusomwa kwa wote ambao ni subject kwake, ili kwa matamko au waraka wa huyo mfalme uweze kufika. Sasa wana wa Israeli walikuwepo uhamishoni Babeli kama adhabu, lakini upande mwingine au nyuma ya mambo, Mungu aliitumia ile kama fursa ya kujitambulisha kwa dunia, kwa sababu Mungu hakuwa wa Waisraeli peke yake. Alitengeneza taifa la Israeli ili kupitia Israeli dunia nzima iweze kumjua. Sasa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uharibifu ambao ulikuwa umeingia tangu baada ya anguko, wanadamu ilifika mahali hasa kufikia wakati huu wa utawala wa hawa kina Nebukadneza, ambapo wanadamu walikuwa wanaabudu miungu mingi. Hata Nebukadneza alikuwa na miungu mingi, wala sio Mungu mmoja. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, kwa maana ya kwamba yeye ni juu ya kila kitu. Hawezi kulinganishwa na Mungu yoyote, hawezi kulinganishwa na mfalme yoyote, hawezi kulinganishwa na bwana yoyote, hawezi kulinganishwa na mwenye mamlaka yoyote yule, hawezi kulinganishwa na mwenye thamani au chenye thamani chochote kile. Yeye anapita vyote, yu juu ya vyote. Haleluya! Mamlaka yake ndiyo ya mwisho, uweza wake ndio wa mwisho, thamani yake ndiyo ya mwisho, na yeye ni wa milele, wala si kwamba ni wa muda tu mfupi. Watawala hawa walikuwa wanavuma tu kwa kipindi fulani, lakini utawala wao unaishia mwisho. Kuna mahali ambapo hawawezi kwenda zaidi, labda anaweza akapinduliwa, au wakati mwingine kama sio kupinduliwa, basi atatawala maisha yake yote, lakini kuna si atakufa. Akina Nebukadneza hawapo tena leo hii. Walitikisa dunia wakati wao, lakini leo hii hawapo, hawapo tena leo hii.
Wako wapi akina Hitler aliyetikisa dunia ya wakati wao? Wako wapi akina Idi Amin Dada ambao kwa wakati wao walitikisa pia? Wako wapi? Lakini Mungu wetu anadumu hata milele. Anadumu hata milele. Anadumu hata milele. Alikuwepo, yupo na atakuwepo. Mamlaka yake inadumu kizazi hata kizazi. Yeye ni wa milele. Na watawala wengine wanaweza baadhi ya mambo, ila kuna mambo yanawashinda. Kuna mambo yanawashinda, lakini huyu anaweza yote. Haleluya. Watawala wengine wanaweza wakawa wema, lakini wema wao umechanganyikana na uovu fulani au madhaifu na mapungufu ya kibinadamu. Lakini Mungu yeye ni wa haki, yeye ni mwadilifu, yeye ni perfect, ni mkamilifu kabisa. Kwa Mungu alitaka kujidhihirisha kwa Nebukadneza, na kupitia Nebukadneza ajidhihirishe kwa dunia nzima wakati huo na kwa watakaofuata. Na ndio maana leo hii imepita miaka mingi tangu wakati huo, bado tunasoma habari hizi. Ina maana kupitia ufunuo huu ambao alifunuliwa Nebukadneza, leo hii na sisi tunapata fursa ya kumjua zaidi Mungu. Hata sisi ambao tunasema kwamba tumemwamini tunapata fursa ya kumjua zaidi Mungu kwamba ni wa namna gani na anaweza nini. Bwana Yesu atusaidie sana. How big is your God? Mungu wako ni mkuu kiasi gani? Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Sasa swali hili halina maana kuna miungu mingi, kwamba mwingine ana Mungu mdogo, mwingine ana Mungu mkubwa. Mungu ni huyo mmoja. Sisi ambao tumemwamini tunaye huyo Mungu mmoja. Lakini swali hili ni changamoto ya kwamba uelewa wako, ufahamu wako, imani yako kuhusu Mungu ni ya kiwango gani? Una uelewa wa kiwango gani? Ufunuo wako kuhusu huyo Mungu, na sio tu theory peke yake. Maana najua hata Nebukadneza, hata kama mambo mengine hayajaandikwa, alikuwa anazo theory kuhusu Mungu. Maana Danieli alikuwa ana fursa ya kuongea na huyo mfalme. Na katika haya ambayo Nebukadneza anayakiri, bila shaka alimsikia Danieli akiyasema, na mengine yameandikwa kabisa, maana yeye ndiye aliyehusika pia kutafsiri ndoto kwenye ile sura ya pili. Na unakuta kwamba haya Danieli aliyasema kuhusu huyo Mungu. Lakini Nebukadneza aliondoka kutoka kwenye nadharia kuhusu Mungu kuja ufahamu wake halisi kuhusu huyo Mungu. Kwa hali hiyo inatutokea hata sisi. Inawezekana ukasema umeokoka, inawezekana ukasema kwamba unamwamini Mungu huyo mmoja, lakini inawezekana viwango vyako vya kumjua huyu Mungu yukoje, kumjua huyu Mungu ana nguvu au anaweza kufanya nini, inawezekana viwango vyako viko chini. Alafu kama tungesema hebu tutafute hivi hapa ni nani ambaye huwa ana miungu zaidi ya mmoja, labda anaiamini, anaiabudu na anaitumikia miungu mingine mbali na huyu Mungu tunayesema habari zake, sidhani kama hapa atapatikana hata mmoja. Kila mmoja anasema mimi namwamini Mungu mmoja. Alafu sisi wa TAG kwa ujumla wetu, hiyo ni mojawapo ya tenet. Yes, yani katika zile tenets of ile misingi ya imani, msingi mmojawapo tunamwamini Mungu mmoja aliye wa kweli. Mungu mmoja aliye wa kweli. Lakini inawezekana tunakiri hivyo kwa nadharia, lakini ukija uhalisia kinatokea kitu kingine. Hii ni changamoto ambayo nataka tupeane. Hello. Upo tayari kwa changamoto hiyo? Upo tayari kwa changamoto hiyo?
Niseme nisiseme? Ehe. Nataka sasa nikwambie kipimo kwamba wewe una Mungu mmoja au una miungu mingi. Unamwamini na kumtegemea Mungu mmoja au ipo na mingine? Maana inawezekana hauna sanamu unayoiabudu na hiyo miungu mingine haina jina rasmi kwamba wewe una Mungu huyu wakina Ibrahim, Isaka, Yakobo, alafu una Mungu mwingine au na yule na yule. Hauna majina ya hiyo miungu mingine, hauna majina rasmi. Lakini ukijikagua vizuri utagundua kwamba hata wewe inawezekana unayo miungu, inaweza siwe rasmi sana, lakini ipo miungu. Kipimo rahisi ni pale ambapo unakuwa una shida au uhitaji. Halo. Unapokuwa na shida au uhitaji, si mnakumbuka ile story ya yule aliyekuwa yule maarufu wa kutembea kwenye kamba? Wangapi wanakumbuka ile story? Nilisema Jumapili iliyopita. Mama huyu bwana alikuwa amebobea sana. Anafunga kamba toka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine kwenye magorofa marefu sana, yani juu kabisa kule gorofani. Gorofa moja mtaa huu, barabara imepita katikati, gorofa nyingine mtaa huu, kamba imefungwa, alafu anatembea juu ya hiyo kamba toka upande mmoja mpaka upande mwingine, yani toka gorofa moja upande ule na mpaka kwenda gorofa lingine. Alifikia mahali ambapo walibobea, akawa na uwezo wa kumbeba mtu mgongoni na akapita naye. Mashabiki wake wakafika mahali wakamwamini sana na wakawa wanamshangilia kuhusiana na uwezo wake. Siku moja akauliza swali, mnaamini naweza kutembea juu ya hii kamba? Anasema tunakuaminia. Mnaamini naweza nikabeba mtu alafu nikapita naye kwenye kamba? Tunaamini wewe huwezi ukashindwa, unaweza kabisa. Akasema mmoja aje sasa nimbebe mgongoni alafu tuvuke naye. Hakuna aliyejitokeza. Ina maana hawa watu hawakuwa wameshawishika kiasi cha kutosha. Kulikuwa kuna namna ambavyo wana mashaka fulani, wanaogopa riski kwamba ni kweli huyu mtu kwa miaka mingi tumeona anatembea juu ya kamba na hajawahi kudondoka, hajawahi kuteleza akadondoka. Lakini je, ikitokea kwa mara ya kwanza ameshindwa, amefeli, si ndio nakufa naye? Kwa hiyo hamna aliyejitolea, waliogopa. Inawezekana hata Mungu huyu tunasema tunamwamini, unaweza kawa unamfanyia kwa namna hiyo hiyo. Yaani ni kama vile mguu mmoja uko ndani yake, lakini wanasema bwana akija kuambiwa changanya na za kwako. Yaani hebu tuelewane vizuri, si walokole, tuelewane vizuri. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na kwako. Ndio maana zinazuka mpaka lugha ya kwamba imeandikwa jisaidie na mimi nitakusaidia. Imeandikwa wapi? Ni pale mtu ambaye anajitambulisha kama Mkristo anayemwamini Mungu, lakini anapobanwa na magonjwa inafika mahali haamini zile njia ambazo Mungu amezielekeza, ambazo hazihalifu utukufu wake, zinatosha. Mambo yakimzidia anaanza kutumia njia mbadala, njia mbadala ambazo asili ya hizo njia ni kutoka upande mwingine, ni kwa miungu mingine. Hello. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwangalie jirani yako afu mtikise kidogo, mwambie hivi, vipi? Upo hapo? Bado uko salama? Tusabii tu, alafu tutakuwa tunaangalia kama bado tuko salama au la. Au kuna mahali tumekamatika. Inatokeaje wakati umebanwa na mambo ya uchumi? Biashara haziendi, haupati kazi, unatafuta kazi, una vyeti vizuri lakini kazi haipatikani. Alafu zinatokea njia mbadala. Bwana, ukifanya hivi, ukifanya hivi, unapata kazi. Ukifanya hivi na hivi na hivi, umetoka mwanangu. Hivi na hivi na hivi. Njia ambazo zimekatazwa na Mungu. Alafu ukazitumia hizo. Alafu wakati fulani unajiona unasema kwamba nitafanya hivi alafu nitatubu, alafu nitafanyaje?
Narudi. Halafu hizo zinakuwa ni toba za kimya kimya, hata mchungaji haumwambii, hata mpendwa mwingine umwambii. Ni siri yako wewe na wale ambao pengine mmeshawishiana, mmeshauriana hivyo. Kwa mpendwa anaendelea kuabudu kama kawaida. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Sio tunaimba hivyo? Hakuna mwingine kama wewe. Lakini huyu jamaa, huyu mpendwa huyu amebanwa mahali na akatumia njia fulani mbadala ambazo asili yake ni kutoka kwenye miungu mingine. Anarudi anasema anamwabudu Mungu, bado ni mshirika kanisani. Fuatilia tu kijana ambaye anataka kuoa na kuna mambo fulani hivi yanakuwa magumu magumu. Mwisho wa siku akiona hii na kwama, yaani akipita amenyooka kabisa. Amenyooka kabisa, anakuta vitu vinagoma. Alafu wanapata walimu, pinda kidogo, yani ukinyooka hapa mambo yatakuwa magumu mwanangu. Hebu wewe pinda kidogo, yani pindisha kidogo. Na pindisha kidogo, alafu ndio mambo yatakunyokea. Unaonaje binti aliyekaa muda mrefu ana haja ya kuolewa, lakini anaona kama Mungu amechelewa kumpa mume sahihi anayetoka kwake. Sasa nina haja ya kusema nini huwa wanafanyaga baadhi, sio wote, baadhi nini huwa wanafanya? Sasa vipi hapo? Huyo mtu bado ana huyo Mungu, bado ana Mungu mmoja? Kama anatumia njia mbadala kwenye mambo mengine, bado ana Mungu mmoja kweli huyo? Maana njia hizi nyingine asili yake ni hiyo miungu mingine ambayo yote ukijumulisha ipo chini ya Mungu mmoja anayeitwa Shetani, Mungu wa dunia hii. Si ametajwa jamani kwamba ni Mungu wa dunia hii? Sasa inazaliwa miungu mingi ambayo ni kama matawi ya huyo huyo Mungu mmoja anaitwa Devil, kwa hila na ujanja na mbinu mbalimbali. Sasa nasikia eti kuna baadhi ya walokole huwa kwa siri wanaenda mpaka kwa waganga kwenda kuagua, kwenda kufanyaje na kufanya vitu vya kishirikina huko ili mambo fulani yaonyokee. Eti kuna baadhi ya walokole huwa wanafanya hivyo. Wewe mwenzangu umewahi kusikia hicho kitu au umewahi kushuhudia? Wangapi wamewahi kusikia au kushuhudia? Walokole kabisa eh? Sasa kama wakienda kwenye madhabahu hizo kuhitaji msaada kwenye shida na changamoto zao mbalimbali, watu hawa wana Mungu mmoja au wana miungu mingi? Wana Mungu mmoja au wana miungu mingi? Lakini kuna yule ambaye anajiamini, anaitegemea elimu yake, anategemea vipaji vyake, anasema Bwana, ni lazima ujipambanie mwenyewe. Ina maana yeye mwenyewe amejivika uungu, ni Mungu mwenyewe, hahitaji kumtegemea mwingine. Huyu na yeye amejifanya yeye mwenyewe kuwa Mungu. Halo. Sasa niseme tu kwa ufupi, na hapa Mungu tu atusaidie, ya kwamba kama unasema unaye Mungu huyu mmoja, maana yake ndiye ambaye unamtambua, ndiye ambaye unamwamini, ndiye umejitoa kwake, ndiye ambaye unamtii, ndiye ambaye unamwabudu, ndiye unayemtumikia. Ina maana ya kwamba unatakiwa uyafanye yote unayoelekezwa katika neno lake. Ukienda kinyume na neno lake, maana yake umefuata maelekezo na miongozo ya miungu mingine. Na kwa kufanya hivyo, maana yake wewe tayari umekwisha kunaswa kwenye mtego, aidha kuitambua au kufanyaje, kuiamini hiyo miungu mingine, kuitegemea hiyo miungu mingine, kuitumikia hiyo miungu mingine, na hata kuiabudu hiyo miungu mingine. Bwana Yesu atusaidie. Na huu mtego kila mmoja anao, hata wewe mwamini ambaye umejazwa Roho Mtakatifu na unaabudu hata sasa, unanisikiliza, umekuja kuabudu, usipokuwa mwangalifu na wewe utajikuta kwamba kumbe umekwisha kunaswa kwenye mtego Wa kuitegemea au kuiabudu miungu mingine bila hata wewe kujua. Unadhani upo salama, kumbe hapana. Miongoni mwa dhambi ambazo Mungu tangu Agano la Kale alizipa uzito mkubwa ni kuabudu miungu mingine, na hiyo ni amri ya kwanza ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli. Sema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika utumwa wa Misri, usiabudu miungu mingine ila mimi. Usiabudu miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo mkazo ukawekwa ya kwamba huyo peke yake ndiye aabudiwe, huyo peke yake ndiye atumikiwe, na wala wasiabudu miungu mingine. Maana dunia ilikuwa tayari imeharibika katika jambo hilo. Kumbuka kwamba Ibrahimu ambaye ni baba wa hawa wa Israeli na ni baba yetu sisi wa imani, alitoka kwenye familia ambayo ilikuwa ina desturi au utamaduni wa kuabudu miungu mingine. Tera baba yake wa Ibrahimu alikuwa ni mwabudu miungu, lakini Ibrahimu akachomolewa kutoka kuabudu miungu na yeye akaanza kutambulishwa huyu Mungu mmoja wa kweli. Ibrahimu akamjua huyu Mungu mmoja wa kweli, akakubali kumwamini na akamtegemea yeye. Ndio maana hata huyo Mungu alipompa maagizo magumu hata ya kumtoa mwanawe wa pekee alikubali, kwa sababu imani ya Ibrahimu haikuwa imani nadharia, ilikuwa ni imani ambayo ina uhalisia katika ushawishi wake wa ndani kabisa kwenye moyo wake. Na maana alikuwa radhi hata kuriski kama wale mashabiki wa yule mtembea kwa kamba kule juu, angefika mahali pa sio tu kule kuamini anavyoona yule huwa anavuka, lakini imani ikafikia viwango vya kutegemea, hata kama akili inamwambia kuna kuriski, lakini angeweza kujitolea ya kwamba liwalo na liwe, ninamwamini huyu. Ukimwamini Mungu hautaogopa hatari za kumfuata yeye, hautaogopa hatari za kufuata maagizo na maelekezo yake. Lolote ambalo utakuwa na uhakika ni maelekezo yake, ni maagizo yake, wewe utayafuata. Hata kama akili inakwambia kufanya hivyo ni hatari, wewe utafuata, utatekeleza tu. Hata kama ukiambiwa kwamba utakufa maskini usipotumia njia mbadala, utasema ni afadhali nife maskini, lakini mimi lazima niwe mwaminifu kwa Mungu wangu, maana ninaye Mungu mmoja, nafuata maelekezo yake, sifuati maelekezo ambayo asili yake ni kutoka kwenye miungu mingine. Utamfuata huyo, utaambiwa kwamba wewe kwa namna hiyo utakufa bila kuolewa. Utasema kama Mungu imempendeza mimi mpaka nizeeke bila kuolewa, kama ndio mapenzi yake, hata kama hajaniambia hivyo, nipo tayari, maana sina Mungu mwingine ila yeye tu. Simwamini Mungu mwingine ila yeye tu. Simtegemei Mungu mwingine ila yeye tu. Simtumikii Mungu mwingine ila yeye tu. Simwabudu Mungu mwingine ila yeye tu. Mimi sio mwaminifu kwa miungu mingine yote ile, ila ni mwaminifu kwa huyo Mungu mmoja tu. Kwa hiyo wewe utaridhi, yani utakuwa radhi kwa lolote ambalo yeye ataona vema, yani kama aonavyo vema yeye. Ndio maana hata Bwana Yesu anasema kwamba si kama nitakavyo bali kama utakavyo wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa niseme kitu, niseme nisiseme? Ni kitu kizuri sana ya kwamba huyo Mungu tunayesema habari zake, huyo the most high God, huyo Mungu mkuu sana, aliye juu sana, anayeweza yote, mwenye ubora, yani hivyo, huyo yupo ndani yako. Haleluya. Yupo ndani yako. Huyo Mungu yupo ndani yako. Akili zako zisitafute kana kwamba sijui yuko wapi huyo Mungu, sijui yuko wapi. Huyo Mungu tayari yupo ndani yako. Tangu ulipompa Yesu maisha yako, ukamkubali awe Bwana katika maisha yako, tangu wakati huo Mungu tayari upo ndani yako.
Unaposoma Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20, Paulo pale anasemaje? Sema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyafanyaje? Tufanyaje? Tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Huyo Mungu huyo ambaye sifa zake tumekwisha kuzisema, huyo Mungu aliye juu sana, huyo anakaa ndani yako na anaweza kutenda, anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko uyaombayo. Unajua, mara nyingi kuomba kwetu huwa kuna, yani mipaka ya maombi yetu ni ule ufahamu wetu na imani yetu. Ni jambo gani ambalo utamwomba Mungu alafu likawa nje ya uwezo wake kulifanya? Ni jambo gani? Sana sana tumesema kwamba tunataka kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Ni jambo gani ambalo liko ndani ya mapenzi yake ambalo Mungu hawezi kulifanya? Kwa mujibu wa mstari huo ni kwamba yeye anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko uyaombayo. Maana maombi yako yanakomea kwenye nini? Ule ufahamu ulio nao au ujuzi ulio nao kuhusu Mungu na uweza wake. Lakini ujuzi wako una kikomo, yani haujafika mwisho. Mungu ni zaidi ya vile unavyomjua wewe. Uweza wa Mungu ni zaidi ya vile unavyojua. Kwa kuliko yote uyaombayo na kuliko yote uyawazayo, unawaza nini juu ya Bwana? Sisi watumishi wa Mungu tunaposema kwamba tuna maono, mara nyingi maono ninapewa na yale maono ninayopewa na Mungu huwa yanaendana pia na viwango vya uelewa wangu kuhusu huyo Mungu na utendaji wake na viwango vyangu vya imani kwake. Maono hayawezi yakazidi viwango vyako vya uelewa na imani yako. Sasa mimi ninapopokea maono ya kwamba kwa muda wa miaka 10 tutapanda makanisa yasiyopungua 100, siangalii uwezo wangu, naangalia uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko ninayowaza. Hilo hata kama lingekuwa ni wazo la kibinadamu, sio Mungu ameniambia, hata kama ni wazo la kibinadamu, nimewaza ya kwamba ndani ya miaka 10 tunapanda makanisa yasiyopungua 100. Mungu anaweza akafanya zaidi ya hivyo tunavyowaza. Haleluya. Ana uwezo wa kufanya zaidi ya hivyo tunavyowaza sisi wana TOC. Sasa mnapoongea huko pembeni huko, akitokea mtu anatilia mashaka maono kwamba ni makubwa mno, tumewaza mambo makubwa mno, mwambie Mungu wako ni mkubwa kiasi gani. Muulize Mungu wako ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo issue Mungu wako aongezeke, kwa maana ya uelewa wako, imani yako juu ya huyo Mungu iongezeke. Yaani shida ni uelewa wako na imani yako. Si kuna mtu anaelewa hapo? Kuna mtu anaelewa hapo? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni nguvu gani? Ni nguvu yake yeye mwenyewe, na anatenda kazi ndani yetu. Kutenda kwake nako kuna uhusiano na imani yako, na ndio maana hata Bwana Yesu kuna wengi aliowaponya magonjwa na kushughulika na shida zao alipokuwa hapa duniani, alisema kwamba enda zako kwa amani, imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Kwa kadiri ya imani yako pokea. Unaona? Unaona? Hata Paulo kuna mahali alitenda muujiza, ilikuwa si ni wapi pale alipokuwa anahubiri, akamuona mtu kiwete ambaye alipomtazama akaona kwamba ni mtu ambaye ana imani, akasema kwa jina la Yesu simama uende. Na ni kweli akasimama akaenda kwa imani. Paulo alikuwa na imani na yule mtu akawa na imani. Imani ya Paulo na imani ya yule kiwete.
Ikasababisha Mungu ajidhihirishe. Kwa issue sio kwamba uweza wa Mungu una ukomo, isipokuwa ni uelewa wako na imani yako kuhusiana na uweza wa Mungu ndio una ukomo. Kuna mengine unaweza kuwa unayakiri lakini hayajaumbika kuwa halisi katika imani ya moyo wako. Ni taarifa tu ambazo zipo kwenye ufahamu zinazomhusu Mungu, lakini hazijageuka kuwa ni uhalisia wa imani ya moyo wako ambayo inazalisha matendo. Imani inadhihirika kwa njia ya matendo. Kuna hatua utazichukua kwa sababu umeamini kiasi ambacho upo sasa tayari kuchukua hatua za kiutendaji, ukiamini kwamba Mungu yupo katika hilo unalolichukulia hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana alipokuwa anawatia moyo aliyokuwa anawaandikia waraka, katika ule waraka wake wa kwanza, ni waraka wa kwanza wa Yohana 4:4, pale anasema kwamba, anasema yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Huyo Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Aliye katika dunia ni nani? Ni shetani pamoja na hiyo miungu yote ambayo ni kama matawi yake yeye mwenyewe. Kuanzia leo ninakutia moyo, mtazamo wako juu ya Mungu uweze kuongezeka, ubadilike, ubadilike, mtazamo wako ubadilike. Haleluya. Halafu ifike mahali ambapo utaweza kumtegemea kikamilifu. Soma Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 5 unasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Anaposema amemwacha Mungu, maana yake huyu mtu anaenda mbali na Mungu. Sasa kuna wakati ambapo huyo Mungu unayemwamini unamwacha, unakoelekea ni nje ya yeye. Unaanza kutegemea wanadamu, unaanza kutegemea akili za kibinadamu, unategemea sijui labda pengine watu fulani maarufu, unategemea mambo fulani ya kibinadamu. Ukiwa wa namna hiyo, ujue kwamba upo katika laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyo Mungu aliye ndani yako anatosha. Anatosha. Mungu anaweza akawatumia wanadamu kukutana na hitaji lako, lakini haupaswi kuwategemea hao wanadamu. Ukianza kukitegemea kitu, ipo hatari ya kukigeuza kesho na kesho kutwa kuwa Mungu, na utaanza kukiabudu. Ikifika mahali ambapo unaanza kutii masharti fulani ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kinyume na uhusiano wako na Mungu, ujue tayari wewe unakoelekea ni kwingine. You drift away. Bwana Yesu atusaidie. Ule mstari wa 17 kwenye hiyo Yeremia 17 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Ambaye Bwana ni tumaini lake. Tumaini lako liwe huyu Mungu ambaye tumekwisha kusema sifa zake. Nebukadneza yeye alifunuliwa, na ufunuo ule uliendana na yale aliyokuwa amekwisha kuyasikia juu ya huyo Mungu. Mungu ni kama akayathibitisha, alafu akawa na ujasiri wa kudeclare, akawa na ujasiri wa kuweza kukiri, kutangaza kwa ujasiri. Na wewe sasa, ni maombi yangu ya kwamba ifike mahali huyu Mungu ambaye umesikia sana habari zake, na inawezekana kwa nyakati tofauti tofauti umemexperience, yaani kuna vitu ambavyo Mungu amekutendea, unao ushuhuda juu ya Mungu alivyo na matendo yake, lakini ni maombi yangu ya kwamba viwango vyako viongezeke, viwango vyako vya ufahamu na viwango vyako vya imani. Dunia ya sasa hivi inamnadi sana shetani. Shetani ananadiwa sana. Nataka nimalizie kwa kusema hilo. Tupo kwenye hatari kubwa sana, na hii hatari haina mwenyewe, wote tupo kwenye hatari tusipokuwa makini, kwa sababu uweza wa shetani na matendo yake vinanadiwa sana. Imefika mahali leo hii yeyote anayekuwa na mafanikio makubwa lazima ahusianishwe na mambo ya ushirikina.
Ataambiwa ni Freemason, ataambiwa sijui ni nini hivyo. Imefika mahali mpaka hata watu wakuu sana, watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia sana, inafika mahali akifanikiwa sana tunakuwa na wasiwasi kwamba huyu atakuwa amejiunga huyu na chama, huyu atakuwa amejiunga na chama huyu. Akitokea mtumishi wa Mungu anayetumiwa sana kwa miujiza, nasema hatuna, yani tunaanza kuwa na mashaka kwamba hii miujiza kweli kweli, yani ni Mungu kweli, hivi ni Mungu kweli? Sasa ninafahamu miujiza feki ipo, manabii wa uongo nafahamu wapo, mitume wa uongo nafahamu wapo, wanasema ni watumishi wa Mungu lakini ni wa uongo, na yajua hayo na huwa ninayafundisha. Lakini shetani asije akafanikiwa akatutenda kwa akili, tukawa na mashaka ya mambo mazuri yote, mambo makubwa yote ambayo yanapita ufahamu wa kibinadamu, kwamba haya hayajafanyika kwa uwezo wa kibinadamu. Tusilogwe tukawa ni watu ambao tunahamia tu kuwa na imani za kishirikina, tunadhani kwamba ni kwa uwezo wa kishetani haya yamefanyika. Kama litafika mahali pa kuhitimisha kwamba ni shetani amehusika, tuwe tumejiridhisha kweli kweli, lakini tusiharakishe kumpa shetani utukufu. Haleluya! Maana Mungu anaweza. Nasema Mungu anaweza. Mungu anatawala. Uovu ni kweli upo, lakini Mungu yupo. Mungu yupo. Wachawi ni kweli wapo, lakini Mungu ambaye ni zaidi ya wachawi yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Ni kweli wapo waganga wanaofanya mazingaombwe yao yanayoshangaza, lakini Mungu anayeshangaza yupo. Mungu anayeshangaza yupo. Ni kweli watawala wa dunia hii katika mataifa mbalimbali tunaweza tusiwe na imani nao, tukasema hao wamepata nguvu za kutawala kutoka sijui wapi kutoka wapi, lakini nataka niseme hivi, yupo Mungu anayetawala. Hata Nebukadneza aliyekuwa na miungu mingi, Danieli alimjulisha ya kwamba ni yeye aliyempa fursa ya kutawala wakati huu, ni yeye ambaye amemweka na ana uwezo wa kumuondoa. Nataka niseme hivi, hata kama mtu ameenda kwa waganga na akatumia ushirikina na akafanikiwa kupata nafasi fulani, pamoja na hayo yote ujue ya kwamba Mungu amehusika, ameruhusu ya kwamba ashike nafasi ile. Kanisa usiache kuomba ili ya kwamba Mungu aendelee kutawala, hata kama ni kupitia hao ambao hawaamini, yeye anatawala. Yeye anatawala. Tanzania inatawaliwa na Mungu. Mungu anatawala Tanzania. Mungu anatawala Tanzania. Na sisi kanisa tushike nafasi yetu ya kuomba ili ya kwamba utawala wa Mungu uendelee kuwa dhahiri zaidi na Watanzania wengi waendelee kumwamini zaidi badala ya kuamini zaidi ushirikina. Haleluya! Kama kuna watu wanatajirika kwa sababu wamepewa uwezo wa kutajirika na shetani, kwa sababu wameenda kwenye madhabahu za kipepo huko, nataka nikwambie utajiri halisi na wenyewe upo, anaotoa huyu Mungu, maana yeye ni mmiliki wa kila kitu. Tunaambiwa fedha na dhahabu ni mali yake. Yeye akitaka kukupa utajiri anakupa utajiri ulio halali, na tunaambiwa ya kwamba yeye Mungu anapobariki baraka yake hutajirisha, wala hachanganya huzuni nayo. Haleluya, haleluya! Ninakutakia upako wa kutajirika kwa jina la Yesu, upako wa kutajirika kwa jina la Yesu. Ufanikiwe katika biashara zako kwa jina la Yesu. Ufanikiwe mahali pako pa kazi kwa jina la Yesu. Maana wenye kuloga hata makazini wapo, lakini wewe upo salama katika jina la Yesu aliye hai. Ukimtegemea huyu Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, nataka nikwambie Mungu wako ata excel. Mungu wako atadhihirika miongoni mwa washirikina. Wewe utajitokeza kuwa kidedea, maana unamwamini Mungu wa miungu. Haleluya! Wao wameenda kwenye madhabahu za kipepo, lakini wewe umeenda kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, aishie milele, anayeweza yote, anayejua yote. Haleluya, haleluya, haleluya!
Usiwaogope hao wanaoua mwili, unatakiwa muogope Mungu. Usitishwe tishwe na hao, unatakiwa ujue ya kwamba wewe unao utiisho wa Mungu, unao utiisho wa Mungu, unao utiisho wa Mungu, unao utiisho wa Mungu. Unajua jambo la ajabu ni nini? Ni kwamba wakati wachawi wanakutamaa, yani wanakuogopa na wana wengine ambao hawawezi kutafsiri nguvu ulionayo ni ya namna gani, wanatamani kama vile waambie siri, wewe umeenda kwa mganga gani aliyekupa uwezo huu na mimi niende, maana una uwezo usio wa kawaida. Alafu cha ajabu, wewe mwana wa Mungu ambaye una uwezo wa kiungu ndani yako, unawaogopa wachawi ati. Alafu wachawi wakikutesti wakaona wewe haujiamini amini, ya huyu ni sleeping giant, huyu ni jitu ambalo limelala halijitambui. Wanaanza kukutesa, wataanza kukukaba, wataanza sisi kukufanyaje, na wakileta vitisho unatishika zaidi. Hapo ndipo utachezewa kweli kweli. Nataka niseme kuanzia leo usichezewe tena, usichezewe tena, maana Mungu uliye naye ni Mungu mkubwa sana, ni Mungu mkuu sana. Oh my God, natamani utambue hilo. Mungu wako ni mkuu sana. Narudia tena, Mungu wako ni mkubwa sana. Narudia tena, Mungu wako anaweza sana. Na huyo Mungu sio yuko mbali wapi, yupo ndani yako, yupo ndani yangu. Hebu jionyeshe hivi, jionyeshe hivi, au fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ehe, mwambie Mungu mkuu sana yupo ndani yangu. Mungu wa enzi yote yupo ndani yangu. The Most High God is within me. The Most High God is within me. Yeye anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote ni yaombayo, kuliko yote ni yawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Nguvu ya uungu, nguvu ya uungu inatenda kazi ndani yangu. Nguvu ya uungu inatenda kazi ndani yangu. Mimi sio mtu wa kawaida. Nimeshatambua mimi sio mtu wa kawaida. Kuanzia leo sitakuwa mnyonge tena, sitakuwa mnyonge tena. Nina ujasiri katika Bwana, nina ujasiri katika huyu Mungu, nina ujasiri katika huyu Mungu aliye juu sana, nina ujasiri katika huyu Mungu asiyeshindwa, nina ujasiri katika huyu Mungu aliye mwema sana, Mungu mwadilifu, Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu kutimiza ahadi zake. Nina imani na huyo Mungu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Nina imani yupo ndani yangu na kupitia mimi anatenda mambo makubwa katika dunia inayonizunguka. Sikiliza mpendwa, tumalizie na ukweli huu ya kwamba Mungu anajidhihirisha kwako ili ya kwamba azitende kazi zake ndani yako. Lakini Mungu anajidhihirisha kwako ili ya kwamba akutumie wewe kama chombo chake, kama alivyowatumia akina Danieli, akina Nebukadneza na dunia nzima wakamjua Mungu wao. Ndivyo ambavyo sasa anataka akutumie wewe ili kwamba dunia inayokuzunguka iweze kumtambua huyo Mungu. Watu hao wasikimbilie kwa waganga, wasikimbilie kwenye miungu mingine, wajue kwamba yupo Mungu wa haki, Mungu wa milele, Mungu awezaye, ambaye yeye wakishikamana naye, wakimwamini yeye, hatima yao ya milele itakuwa ni hatima njema. Wakishikamana na huyu Mungu wa dunia hii, hatima yao ni jehanamu ya moto. Na hicho ndicho kiini cha habari njema, Injili tunayohubiri. Na Jumatano mkutano wa Injili unaanza. Kiini cha ujumbe wetu ni hicho, watu wamjue huyu Mungu, Mungu ambaye sisi tumekwisha kumjua, tumemexperience, na watu wengine nao wamjue huyu Mungu, aweze kuwasamehe dhambi zao, Aweze kuponya magonjwa yao, aweze kuwafungua kutoka kwenye vifungo vyao vya giza, aweze kuwaweka huru kutoka kwenye hofu ya kifo na mateso mbalimbali, waweze kuwekwa huru kwa mamlaka ambayo wewe umepewa. Maana neno la Mungu linasema kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachotudhuru. Lipo hilo neno la matumaini kwamba hakuna kitakachokudhuru, lakini unayo mamlaka ambayo ukiitumia sawa sawa, ufalme wa shetani unashambuliwa, ufalme wa shetani unaangushwa, ufalme wa shetani unaangushwa. Ukijitambua sawa sawa ukaitumia vizuri mamlaka yako. Simama kwa miguu yako, praise team, tafadhali mje huko. Hallelujah. Ripo sakara poseketa. Simama kwa miguu yako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Unahitaji neema ya Mungu ili kwamba adhihirike katika maisha yako, kwenye mahitaji yako. Inawezekana unashambuliwa na adui, imani yako inashambuliwa, matumaini yako yanashambuliwa. Inawezekana adui analeta vitisho kwako. Umefika mahali kuna hofu fulani ambazo zinakufuatilia, hofu zinakufuatilia, hofu ya mauti inakufuatilia, hofu ya maskini inakufuatilia, hofu, hofu, hofu kwa mambo ya ndoa, hofu kwa mambo ya uchumi, hofu, hofu, hofu. Kuna hofu ambazo zinakusumbua. Unahitaji neema ya Mungu ili ya kwamba uweza wa Bwana udhihirike katika maisha yako. Hebu unyoosha mikono yako. Nataka nikuombee neema hiyo. Nataka nikuombee neema hiyo. Nataka nikuombee neema hiyo. Lakini hapo hapo nataka niunganishe kukuombea kwamba wewe uwe chombo. Unataka uwe chombo cha baraka. Kupitia wewe Mungu wako aweze kudhihirika. Aweze kudhihirika. Uwe na ushuhuda ambao utawagusa wengine, watataka kumfuata Mungu wako, watataka kumtumikia Mungu wako, watataka kumwabudu Mungu wako, maana ni wa ajabu sana na matendo yake ni ya ajabu sana. Nataka nikuombee na kushukuru Baba kwa ajili ya watoto wako hao ambao kila mmoja unamjua. Najua Bwana mashaka anayoyapitia mwanamke huyu na mwanamume huyu. Angalia, adui ameshambulia imani yake kwa sababu muujiza wake umechelewa. Amedumu katika tatizo kwa muda mrefu. Hali ya kuvunjika moyo imetokea ndani yake, na adui anaitumia hiyo kama fursa kwa ajili ya kuidhoofisha imani yake, ili ya kwamba afike mahali asikuamini na kukutegemea tena wewe. Na kwa namna hiyo adui anamwandaa kwa ajili ya kuitikia kwenye njia mbadala ambazo atajikuta amekwisha kunaswa kwenye kuabudu miungu mingine, kuitegemea miungu mingine. Bwana, ninaomba umuokoe mtu huyo, Bwana, na huo mtego wa shetani. Umuokoe Bwana na huo mtego wa shetani. Hiki kitu naona kinanijia kwa nguvu sana. Kinanijia kwa nguvu sana. Milango ya shetani kupenyeza uongo wake ipo mingi, lakini mlango mmoja wapo ni hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa, kwa sababu inawezekana umesubiri kwa muda mrefu muujiza wako haujatokea. Inawezekana umetumia njia mbalimbali ambazo zinaelekezwa na neno la Mungu, upo sahihi kabisa. Umeomba maombi ya kawaida, haujapata ufumbuzi. Umekuwa na mifungo kadha wa kadha, Bado haujapata ufumbuzi. Umeona, umeenda kwa watumishi wa Mungu ili wakusaidie, wakakushauri, wakakutia moyo, wakakuombea, lakini jambo lako bado liko pale pale, haujapata bado ufumbuzi. Kama ni tatizo, kama ni changamoto, kama ni hitaji, bado halijapatiwa ufumbuzi. Nafika mahali hali ya kuvunjika moyo imekutokea, hali ya kukata tamaa imekutokea, imekutokea. Hali ya namna hiyo ni hatari sana. Huo ni udongo mzuri sana wa shetani kupanda mbegu za mashaka. Uanze kumtilia mashaka Mungu, uanze kutilia mashaka uaminifu wa Mungu, uanze kutilia mashaka uweza wa Mungu, uanze kutilia mashaka tabia yake Mungu. Bwana leo akuondoe kwenye hali hiyo, usije kanaswa kwenye mtego wa adui. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea Bwana akuponya na hali ya kukata tamaa na kuvunjika moyo. Bwana, umsaidie mtoto wako huyo, Bwana, ambaye yupo kwenye hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa, kwa sababu ufumbuzi umechelewa, kwa sababu ametumia nguvu nyingi hajapata ufumbuzi shida yake. Inawezekana aliyowatarajia wamsaidie hawajamsaidia kama alivyotarajia. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, huisha imani yake, huisha matumaini yake. Naomba Bwana, huisha imani yake, huisha matumaini yake, huisha imani yake Bwana, huisha matumaini yake, huisha imani yake, huisha matumaini yake. Akuamini wewe kwa upya, ajue kwamba wewe Bwana hujashindwa, ajue kabisa kwamba wewe Bwana hujashindwa, unaweza yote. Ajue kwamba wewe Bwana ni wa upendo, bado unampenda, unamjali. Wewe unajishughulisha sana kwa mambo yake, akuamini hivyo Bwana, imani huike katika jina la Yesu aliye hai. Ripo saka rapo siketa risa pokete manera. Neema ya Bwana iwe juu yako. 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 Neema ya Bwana ni uwezesho wa kiungu, ni uwezesho wa kiungu. Ni uwezesho wa kiungu pale ambapo jitihada yako imeshindwa, yupo Mungu wa kukusaidia. Yupo Mungu wa kukusaidia. Mungu anakujali, Mungu anajishughulisha kwa mambo yako, hajakupuuza, hajakupuuza. Mungu hajakupuuza. Mungu hajakupuuza. Na Mungu hajashindwa. Nasema tena, Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Elewa, Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Sikia hili neno la Bwana. Mungu hajashindwa. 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 Sasa hebu anza kumshukuru huyo Mungu aliye mwaminifu sana. Kwa maneno yako wewe mwenyewe mshukuru. Wewe ambaye unataka kuwekewa mkono unaweza kupita mbele. Rimo sharaka sitaikanona. Bwana, neema yako iwe juu ya ndugu huyu, msaidie Bwana. Unajua anapitia nini, unajua anayoyapitia, unajua anayoyapitia. Msaidie Bwana, msaidie Bwana, neema yako iwe juu yake. Iko sasa. Bwana msaidie,